All this na after mazungumzo yote ambayo umekuwa ukiongea kuhusu Harmonize, kuna watu wanadhani kwamba haufanyi poa au haumzungumzii vizuri.
Yeah.
Kuna watu wanadhani kwamba umechagua kuchagua upande wa mabaya yake na upande wa mazuri yake ambao mmekuwa naye since way back from the scratch, kama umeyatema hivi, unaamua kumportray mwana vibaya.
Bro.
Kuna namna fulani ambayo kwa mimi niko naiwaza, nadhani inawezekana wewe pia na Harmonize kwa sasa hivi mkaa hamzungumzi big time. Yaani mimi nategemea wakati wote kuona pale
Sio leo hatuzungumzi. Mimi Harmonize kani block miaka 2 nyuma.
Sasa miaka 2 nyuma tena.
Yaani miaka 2 nyuma nomo mimi siwezi kumpata Harmonize. Message zangu mimi kujibu message anaweza akakaa mwezi, miezi miwili akajibu. Mpaka naambia Chopa, sasa ni nini hii? Yaani watu naishi hivi na vitu vyetu bado anavyo na message zetu afungui. Mwisho wa siku namuuliza Chopa, mimi na demu wake tena.
Asa bosi wako anakublock vipi? Yaani mpo lebo moja anakublock vipi?
Yeah.
Ulimkosea?
Hadi leo voice note niko nazo nishamtumia Chopa, nikamwambia muulize mzee kama kuna engo nimemkwaza aseme, kwa sababu hivi vitu vinavyoendelea mimi nazidi kunitia na mimi naweza mimi ni binadamu bro. Kuna jinsi ya upokeo wa vitu, right?
Diamond alivyokucheki ni muda ambao aliposti picha yake na akaweka ngoma yako.
Akaweka copy and paste. Eh.
Harmonize akamshushia maneno mengi sana kwenye Insta story pale kwa kuonekana kwamba ameingilia mambo ambayo alikuwa hayamhusu, anataka trend. Wakati ya Simba amekucheki, mlianza kuzungumza muda gani na hadi wewe kumuomba kwamba akusaidie upate wanasheria wa kwenda kukusaidia ili mvunje mkataba vizuri?
Ilikuwa ni kipindi kile ambacho kwa sababu mimi nilivyoposti kwamba naomba Watanzania wanisaidie. Ilikuwa ni kipindi ambacho siwezi kulala, umeelewa? Kwa sababu sasa mimi nikikaa nikiwaza niko na tattoo ya 1 billion hapa.
Du.
Ile ni stress ambayo siwezi kuisahau maisha yangu yote. So ni kipindi ambacho sikuwa siwezi kulala. Nadhani yani ni mtu ambaye niko yani sieleweki. Yani hata ukikutana na mimi iwe mchana iwe jioni iwe usiku unakuta macho yangu kwanza ni mekundu.
Umetoroka Mirembe kabisa.
Umeelewa? Yaani ukiziangalia vizuri ile interview za Basata zile, ukiniangalia tu kwenye macho hivi unajua huyu kuna kitu anapitia, right? Kwa ni muda ambao mimi nilikuwa kwenye situation ngumu sana na mimi ni washukuru wote ambao walisimama na mimi. Ya kuna akina Msigwa, lakini pia Baraza la Sanaa. Mimi ni washukuru kwa sababu
Wewe kwa nini ulimfuata Diamond wakati ulikuwa unajua kabisa Diamond na upande wa Konde Gang hampo sawa, na wewe pia ulikuwa kuna time kama hampo sawa kwa sababu ulikuwa unamwongelea vibaya.
Yes.
Kwa nini ulimfuata Diamond kumwambia akusaidie hicho kitu? Yaani kwa nini yeye?
I believe kwamba Diamond kwenye mziki wake mpaka leo alipofikia pale amekutana na situation nyingi sana kuliko ambazo hata sijui msanii gani kapitia, kwa sababu yeye mimi namuona yuko hapa top. Kwa ukishakuwa top vita inakuwa ni nyingi. Yaani watu wanakuwa na vita kubwa na wewe kwa sababu wewe ni mkubwa. Kwa lazima utakuwa unapitia vitu vingi ambavyo lazima hivyo vitu lazima uwe navyo. Yaani usipokuwa na hivyo vitu bado hujawa msanii wewe.
Ingekuwa ni